Kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambapo siku hii ya leo Young Africans anaendelea kufurahi kweli kweli baada ya siku hii ya leo kukabidhiwa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kusaka, na hatimaye siku hii ya leo watakabidhiwa na kuzunguka nao, tunaweza kusema ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Young Africans ambaye
Hivi. Fresh kwanza kwa jina naitwa Pastori Flowers Designer, mtengeneza maudhui. Piga picha na mimi nenda kavimbe Insta. Followers kama walikuwa 1000 lazima iwe milioni 5. Wewe mwenyewe mashahidi.
naona ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo mnakabidhiwa, ni furaha kiasi gani?
Yeah. Sisi mabingwa. Tunayo furaha kubwa sana kama unavyoona tumekuja kwa namna ambayo ya kipekee. Namna ya kipekee ambayo inajulisha kabisa kiasi kwamba sisi tunayo furaha kubwa sana. Na ubunifu kama huu inajulisha kabisa kwamba ni kwa mapenzi makubwa sana nilionao juu ya timu yangu. Unaona? Lazima sisi ni mabingwa kama inavyofahamika. Na niseme tu kwamba kama sisi ni mabingwa na tunajivunia kuwa mabingwa na tumshukuru Mungu, unaona? Sio kwa ujanja wetu. Hatuwezi tukajivunia sana ukasema kwamba labda sisi tuna akili sana sijui nini. Ubingwa tulionao ni kwa neema ya Mungu. Na sisi tunasali sana kwa bahati nzuri. Ndio hivyo. Yeah.
Shangwe limekuwa kubwa kweli kweli siku ya leo.
Yaani shangwe ni kubwa sana kama unavyoona watu ni wengi sana. Na kama inavyofahamika mashabiki wa Yanga ni wengi sana. Na mashabiki wa Yanga sisi ni wabunifu sana. Na mashabiki wa Yanga sisi tuna upekee mkubwa sana. Ukimwangalia shabiki wa Yanga, ukimwangalia zaidi kana upekee mkubwa. Nimefika hapa saa 4. Nimefika hapa saa 4 lakini nimekuta watu. Sijui watu wamelala hapa. Wote ni mashabiki wa Yanga. Unaona? Kwa hiyo tu niseme kwamba kama unavyoniona hivi, hii idea tu yenyewe kwanza ilichukua takriban miaka 2. Idea peke yake ya mavazi. Au unaonaje? Hebu yaonyeshe haya mavazi kuanzia chini. Hii inaitwa garden suit. Ndio jina la hii suti. Inaitwa garden suit. Kuna suti ya ubingwa hii. Na sisi hatuwezi kukaukiwa magoli. Na tutaendelea kuchukua ubingwa.
Msikiliza afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe anatamba kweli kweli na kutembea kifua mbele, anasema leo bao 10 lazima zipatikane. Unaliona hilo likienda kutokea?
Mimi naweza nikaongezea tena 2. Naongezea 2 iwe 10 na ngapi? 12. Na inawezekana. Inawezekana vipi? Kwa sababu mpira ni tekniki. Na wachezaji wetu wote wana tekniki. Pacome Zouzoua yupo, Aziz Ki yupo. Mpira ni tekniki. Na uhalisia upo. Unajua sisi kwa nini tunakuwa wabunifu hivyo kwenye timu ya Yanga? Tunasikiliza. Hakuna cha mdogo wala mkubwa, tunasikiliza. Mpaka na mashabiki, viongozi wanatusikilizaga. Mashabiki ni wachache sana kiongozi ambaye anasikiliza shabiki. Unaona? Kama unavyoona mimi ni mbunifu kiasi hiki. Unajua kwa nini nimekuwa mbunifu hivyo? Unajua kiasi kwamba akili yako jinsi unavyofanyisha kazi na ndivyo inavyokuletea matokeo. Kiwango chako cha kufikiri ndio kinachojulisha utakuwa nani. Unaona? Unaona ili jangwa nimepoint mimi ndo Pastori Flower Designer, mtengeneza mauzuri. Sibahatishi kwenye ubunifu wangu. Yeah.
Simba leo anacheza kule Arusha dhidi ya KMC. Utakuwa ni mchezo aina gani hasa?
Niwaombee tu nao waweze kushinda. Siwezi nikasema kwamba labda washindwe, hapana. Ni kwa sababu ni timu zetu za hapa Tanzania zote. Unaona? Niwaombee tu kwanza waweze kushinda na waweze kufarijika kwa sababu wamekuwa wanyonge kwa muda mrefu. Wamekuwa wakifeli, unaona? Niseme tu kwamba nao waweze kupata ushindi. Yeah.
Sana Pastori.
Pamoja sana. Piga picha la Pastori Flower Designer, mtengeneza mauzuri, ukavimbe Insta. Angalia kitu kama hiki hapa. Design ya tofauti sana. Kwanza umependeza sana. Matamanio yangu ni kuwa mwanamke mwenye kalata kama ya kwako. Pamoja sana.
Yeah.